Kiboko TV.
Ni mbaya sana kwa matumizi ya binadamu, na ndio maana tunataka tupige marufuku. Na kama tulivyoeleza jana, haitengenezwi hapa nchini, inatengenezwa nchi za nje, inaingizwa hapa. Kwa hiyo hizi dawa mpya zinazoibuka, hizi dawa nyingine zinazoibuka ambazo zinatengenezwa kwa kutumia kemikali bashirifu kama vile meth ambayo inaitwa methamphetamine. Hizi dawa zenye asili ya chumvi chumvi, ukiona utazani chumvi chumvi, lakini dawa za kulevya hizo za methi na kadhalika na vitu kama hivyo. Zote tuna hiyo division yetu ya sayansi jinai ambayo inashughulika sasa na kubaini dawa mpya zote. Na sasa hivi tuko kwenye utafiti pia wa mimea ambayo imegundulika pia na yenyewe inaweza kutumika kama dawa mpya, ili kuhakikisha kwamba tunaibaini na yenyewe tunaiweka kwenye zuio. Sawa? Kwa hiyo hili tunaenda nalo vizuri, na dawa zozote mpya zitakazoibuka tutahakikisha kwamba tunazikamata, tunachukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba tunazitoa nchini. Kwa hiyo na ninyi mkiwa na taarifa yoyote tunaomba pia mtujulishe. Lakini pia kuna swala la hizi ada. Ada nadhani tushalizungumzia, tutaendelea nalo huko baada ya kupata maeneo na kadhalika, na tutasaidiana pia katika hilo eneo. Lakini pia kuhusiana na ushirikiano wa DCEA na hizi sober house na kadhalika, ili na lenyewe nishawahakikisha kwamba kuanzia sasa hivi ushirikiano 100% mtaupata, lakini pia hamtakwama popote katika utendaji wa kazi zenu. Lakini coordination pamoja na hizi ofisi za net, kuna kupata ofisi za hii network, nadhani sijui labda mtaangalia mnataka mpate ofisi wapi, ni Dar es Salaam, ni mikoani au ni wapi. Tutafanya mchakato ili kuona namna ya kuweza kupata ofisi ambayo sasa network wale watakuwa wanakutana. Nadhani hilo tunaliratibu na hilo halitashindikana kupata ofisi mahali popote ambapo mnataka.
Kiboko TV.